Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana mko tayari?
Kufika sasa hivi Rais William Ruto anapaswa kujua kwamba vijana wa Gen Z pamoja na Wakenya walikwisha muacha kitambo sana. Walikwisha sahau stori zake kitambo sana. Na aswa vijana walikwisha amua kwamba mwaka ujao 2027 kipindi cha kupiga kura hawatamkumbuka William Ruto na hawatamchagua William Ruto. Ukitaka kujua kwamba vijana walikwisha amua, kumbuka 2024 maandamano. Wale vijana waliamua 2024 na wakasahau na wakamalizana na William Ruto. Ninasema nini? Imagine President Ruto alikuwa Nairobi, alikuwa anakagua hospitali ambayo anasema kwamba ilikuwa inajengwa upande wa Nairobi. Alipomaliza kuinspect, kuna umati ambao ulikuwa umekusanywa ili William Ruto aweze kuwahutubia, kwa sababu wacha tu niweze kukukumbusha, Rais William Ruto kila sehemu ambayo anaenda lazima anaita wabunge, anawaambia kwamba waweze kuhakikisha kwamba wanaweka umati, aweze kuzungumza na wao, iweze kuonekana kwamba yupo na umati. You know, politics is a game of perception. Watu wengi wakiwa wanakusikiliza, itasemekana kwamba uko na watu ambao wanakuja kukusikiliza. Mtu kama Rais William Ruto, kipindi hichi watu wanazidi kumtoroka, wananchi wanazidi kumkataa. Watu wengi wakikuja kwenye mkutano wake, perception itajengwa kwamba ni viongozi tu ndio wameweza kuhama kutoka upande wa William Ruto, lakini bado wananchi wako na yeye. Lakini hilo ni tofauti kwa sababu wananchi wanalipwa kwenda kwenye mikutano ya Rais William Ruto, na wakiwa pale sometimes wanamuembarrass, wanamuaibisha, sometimes wanapewa tisheti za UDA, wakimaliza kutoka pale wanazichoma. Naomba uweze kuangalia kanda hii. William Ruto alikuwa Nairobi, Dagoretti South. Alipokuwa anazungumza na wananchi, walikuwa wanamuimbia "Ruto must go, Ruto must go, Ruto must go." Imagine hawa ni wale ambao waliweza kukusanywa kumsikiliza rais. Hawakumpea nafasi kuweza kuzungumza na vijana. Rais alisema kwamba ninataka kuzungumza na vijana, lakini vijana wanamuimbia "Ruto must go." Kufika mwaka ujao William Ruto atakuwa amesalia tu na wale wabunge ambao anatembea na wao. Ninakuomba uweze kusikiliza hii kanda, lakini kabla ya hapo, tafadhali like video, subscribe, alafu sambaza hii video, kwa sababu nimegundua watu wengi hatulike video, watu wengi tunatazama video lakini hatuilike, na watu wengi tunatazama video lakini hatusubscribe.
Mimi nataka kuzungumza na vijana wa Nairobi. Hapa Nairobi tuko na mpango mkubwa ya kupanga ajira ya hawa vijana. Pale kwa affordable housing, nyinyi vijana kuna nafasi yenu ya ajira. Pale kwa kujenga soko iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa Nairobi River Regeneration iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa digital jobs iko nafasi yenu ya ajira. Pale kwa mpango ya kuhakikisha kwamba tuko na export of labor iko nafasi yenu ya ajira. Wewe kijana, kazi yako ni kujituma. Hakuna kazi itakuja kutuma kutapata nyumbani bwana. Mambo ni nini? Mambo ni kujituma. Vijana mko tayari? Vijana wa Nairobi mko tayari? Vijana hoye! Vijana hoye!
Umeweza kuamini kile ambacho nimekueleza wazi kwamba wananchi walimuasi Rais William Ruto kitambo. Umekiamini kile ambacho nakueleza kwamba wananchi walimuacha Rais William Ruto kitambo? Instead ya serikali ku waste Kuharibu pesa kuwalipa wananchi wakuje kumsikiliza rais? Mbona rais asiende kama alikuwa ameenda kufungua mradi au alikuwa ameenda kutembelea mradi fulani aone jinsi ambavyo unaendelea? Mbona asiende kwa ule mradi amalize kuangalia, atoke kimya kimya, arudi kwa afisi ashughulikie mambo mengine? Au kama alikuwa ameenda kuangalia mradi wa hospitali, aende kwenye ule mradi akauangalie, amalize, aende kwa mradi mwingine bila ya kuwalipa wananchi kumsikiliza, kwa sababu wananchi walikwisha amua kitambo, Ruto ni one term. Hata akijilazimisha vipi, bado itasalia kuwa yeye ni one term. Ni kwa nini wananchi wanamuimbia hivi? Unasikia rais anasema eti kwamba anataka kupanga ajira kwa vijana. Anataka kupanga jinsi ambavyo yeye anapanga. Siku hizi aliacha kutenga, sasa anataka kupanga. Sasa unasikia anaambia vijana kwamba nimewapangia ajira kwa affordable housing. Hiyo ni kazi, hatujakataa Bwana Ezra, kazi ni kazi. Lakini utaambiaje mtoto wa mtu mwenye alisoma, alisomea teaching, alisomea nursing, alisomea udaktari, yuko na degree kwa nyumba, yuko na masters, alafu mwambie kwamba kuna kazi ya mjengo pale? Itawezekanaje? Sasa kama rais basi angekuwa anaongoza kama mfano, mtoto wake amesomea urubani, George Ruto amesomea piloting, angeacha ile kazi ya kuendesha ndege, aende ashike kijiko, aingie kwa mjengo, ndio isemekane kwamba rais anaongoza kwa mfano. Hauwezi ukaambia mtoto wa maskini mwenye mama ameuza ng'ombe, ameuza shamba, amempeleka asomee nursing, anahitaji kazi, alafu unamwambia kwamba weka hiyo certificate yako chini, njoo nikupee mjengo. Okay, hiyo mjengo itaisha, itaisha ndio. Hao vijana utawapeleka wapi sasa hiyo mjengo ikisha? Why can't you, President Ruto, create a long-term solution other than a short-term solution? Kwa sababu hizi nyumba hazitajengwa miaka 100 ijayo, hazitajengwa miaka 10 ijayo. Hao ni vijana ambao wamesomea taaluma mbalimbali, wanahitaji kupewa kazi ambayo watakuwa wanapokea mshahara mzuri, wanachunga familia zao. Kujenga soko si mbaya, lakini kuna mafundi ambao wamesomea ufundi, wapee kazi kuliko kwenda kuchukua kijana mwenye amesomea nursing unaenda kumpea mjengo. That is misplaced priorities. Unapata kwamba mtu amesomea kitu fulani, unamwambia wache hicho kitu ambacho uliweza kusomea si cha muhimu, njoo nikupee mjengo. Kitu kingine rais anazungumza kwamba kuna digital jobs ambazo ameweza kuwaundia vijana. Hizi kazi za digital jobs rais alikuwa anazungumza 2023, oh, amepata kazi 100,000. Kutoka kwa kijiji changu sijawahi ona mtu mwenye ameajiriwa kufanya hiyo kazi ya digital jobs. Kutoka kwa vijana wenzangu aswa Kisii County, Kericho County, Nakuru, sijaona kijana mwenye ameajiriwa kufanya hizo kazi za digital jobs. Au maybe yeye amewaajiri wanafanya State House. Au nyinyi, wacha niweze kuwauliza, hapo penye mnakaa kuna kazi ya digital job? Tusemezane ukweli, kuna kazi ya digital job? Maybe yaweze ikawa kwamba kuna mahala ambapo alienda akaunda hii ajira, kuna penye ameweza kuajiri watu, lakini hapa mahala ambapo tupo sijaona mahala ambapo aliambia watu taptengele, unafinya finya kompyuta alafu inatoa dola. Sijawahi ona by the way, kusema ukweli. Sio eti kwamba ninampinga, ninampinga kwa sababu nimesikia mambo mengine ambayo rais anazungumza kwamba kuna kazi za export of labor. Mbona rais ana prefer Kuwatoa vijana katika taifa letu la Kenya awapeleke Russia waende kuuawa kuliko kuunda kazi katika taifa letu la Kenya. Ninakumbuka waziri wa kazi Alfred Mutua alipeleka vijana upande wa Russia, ndio hawa wanazidi kuaga pale, ndio hawa ambao wanazidi kuaga pale, kuliko waunde kazi katika taifa letu la Kenya, wawapee vijana kazi na hao vijana wa contribute kutoa ushuru tujenge taifa letu. Sasa unawatoa hapa nchini unawapeleka Russia waende kuuawa, waende kujenga Russia. Wazo lako ni lipi? The president should look for long-term solutions for youths. Kuliko kutafuta mambo ya shortcut, alafu kesho vijana wanaanza kuhangaika hapa nje. Nikimalizia vijana wenzangu, mwezi huu wa tatu nimesikia kwamba watafungulia usajili wa kura. Hakikisha kwamba uko na kitambulisho chako tayari. Kama hauna, hakikisha kwamba umeenda umechukua kitambulisho. Kitambulisho ni kama jembe. Kipindi ambapo unaenda shambani, hauwezi ukaenda shambani bila jembe. Kitambulisho ni kama jembe. Uende ukamate ID, uchukue ID. Kujisajili ni kama kupanda mbegu shambani, kujisajili kama mpiga kura. Alafu 2027 tutavuna kwa kuchagua viongozi wapya. See you in the next video.